Mashabiki, wapenzi na wanachama wa klabu ya Simba kwa takriban siku mbili sasa wamekuwa katika sintofahamu kutokana na maneno ambayo yamekuwa yakiandikwa na mwekezaji wa klabu hiyo kubwa Mohamed Dewji, ambapo ametumia maneno ambayo yanaonekana kwamba ni mafumbo na kuonesha kwamba kuna jambo linaendelea ndani ya klabu hiyo. Mohamed Dewji ameandika maneno ambayo yanaonesha kwamba kuna kitu kinaendelea lakini anashindwa kuweka wazi. Kwenye ukurasa wake wa Instagram, Mohamed Dewji ameandika, kwenye uongozi na kwenye maisha huwa anakaribisha kukosolewa, lakini siwezi na sitakubali kufanya kazi na mtu anayehujumu malengo, mipango na maslahi mapana ya taasisi. Mtu anayetoboa mtumbwi tunaosafiri nao. Hayo ni maneno ambayo kwa siku ya leo ameandikwa na Mohamed Dewji kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia jana aliandika maneno mengine kuonesha kwamba kuna jambo linamsumbua kichwani na anashindwa kuliweka wazi. Maneno ambayo wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba wamekuwa wakikomenti na kuandika vitu tofauti tofauti kutokana na maneno hayo ya mwekezaji huyo Bwana Mohamed Dewji. Haya na mengine ambayo yanaendelea tutaendelea kukujuza mtazamaji wa Bongo Live.
Kwenye historia haijawahi kutokea kwenye historia ya nchi yetu.
Mimi ni Hudi Baro.